Nchini Kenya wamepinga vikali uamuzi wa hivi majuzi wa Mahakama ya Upeo unaoruhusu watoto wanaozaliwa au waliozaliwa nje ya ndoa kurithi mali ya baba zao Waislamu. Baraza la Viongozi wa Kiislamu nchini NAMLEF na Baraza Kuu la Waislamu wa Kenya SUPKEM yamelaani uamuzi huo, yakisema unakiuka mafundisho ya Kurani na unadhoofisha mamlaka ya Mahakama ya Kadhi ambayo awali ilikuwa imekataa ombi hilo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakizungumza mjini Kakamega, mwenyekiti wa National Muslim Leaders Forum NAMLEF eneo la Magharibi, Sheikh Abu Mohsen Kasim Suleiman Anami na mwenyekiti wa SUPKEM katika kaunti ya Kakamega Shaban Wafula wamesema uamuzi huo unatishia uhuru wa dini na uhuru wa taasisi za kisheria za Kiislamu.
The ruling that has been done by the Supreme Court, whereby Islam through Allah has put a very good system whereby he says that all people should be married. Nobody should get a child outside marriage. Kwa hivyo hii uamuzi sisi kama Waislamu we say no to it.
Born out of wedlock according to Islamic law do not inherit from the biological father unless legitimate marriage we call nikah existed between the parents.
Has sidestepped or stepped on teachings of Islam contrary to what the Quran says. So we are put in a very difficult situation.
Aidha, wameelezea kuwa uamuzi huo unadunisha mamlaka ya mahakama ya Kadhi ambayo tayari ilikuwa imekataa ombi hilo.
There's a need to do a change in the law whereby the Kadhi's court becomes final. We cannot have a case that started in the Kadhi's court only to reach at its apex for somebody with whatever reasons decides to change course and go to the other court so that it's nullified.
Mgogoro huu ulitokana na kesi iliyowasilishwa na Fatuma Athman Abud Faraj aliyekuwa akitaka kuwazuia watoto waliopatikana nje ya ndoa yao kurithi mali ya marehemu mmewe Salim Juma Hakim Kitendo. Alisisitiza kuwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu ni watoto waliopatikana ndani ya ndoa halali pekee wanaostahili kurithi mali.
The law that a child born out of wedlock is not going to inherit, it will remain whether we like it or not.
Katika kikao hicho, viongozi hao pia walipinga ujenzi wa kanisa ndani ya Ikulu, wakionya kuwa hatua hiyo inaweza kuchochea mgawanyiko wa kidini.
What will happen tomorrow if me Kasim becomes the president of this country? Because I've not lost hope. If I become the president of this country, will I turn the church into a mosque?
The best thing that can be done is just to stop where it is now. You should not start building it. You cannot bribe God. No matter how expensive the church you may put there, na huku haufanyii watu wake wa Mungu mazuri yale Mungu anataka.
Mzozo huu unatokana na uamuzi wa kihistoria uliotolewa na Mahakama ya Upeo tarehe 30 Juni ambao uliamuru kuwa watoto waliozaliwa nje ya ndoa na baba Waislamu wana haki ya kikatiba ya kurithi mali za baba zao. Uamuzi unaotazamwa kama mabadiliko makubwa katika tafsiri ya sheria ya Kiislamu nchini Kenya.
We can ask the judiciary to review their laws so that we don't have this kind of a situation in the future.
When one finger becomes dirty, you wash the whole hand. When God gets annoyed with a situation like this one, atapunish this what?
Violet Auma, TV47.
Nam, shukran sana Violet.